Mmejiandikisha?
Kabisa sana tu.
Eh?
Sana. Tunatiki hapa ulipo.
Sasa ukikutana na Masai yote, mwambie nimekutana na Makonda, anaomba kura ya Daktari Samia.
Eh, sawa sawa, hakuna shida, hakuna shida. Sisi akisema moja, wote wamesema.
Yaani kwa hiyo tutoke kwa wingi tukampigie kura.
Eh, basi hakuna shida.
Wenye vipaji vya hali ya juu, Mama Samia. La kwanza kabisa, mtendaji wa kazi mzuri. La pili yake anafanya mambo yake kwa vitendo. La tatu yake ni wa kujiamini. Na vile vile tunashukuru kwamba Tanzania imebadilika kwa mambo mengi, mambo mazuri, kila kitu kinajionyesha wazi na hakuna kitu ambacho tukipenda sisi kama sisi hatutazami sura, sisi tunaangalia maendeleo. Katika kipindi hichi cha wakati sehemu yake tunaona kwamba maendeleo yamekuwa makubwa zaidi, na naamini tukimpa atazidisha pamoja na viongozi wangu hawa. Tunasema kazi na utu, kazi endelee, tuko pamoja na tunasema tutampa Mama Samia. Tukizungumzia katika suala la amani, naamini kwamba dunia nzima inatarajia amani, na sisi kama ni Watanzania tuwe kitu kimoja katika kuidumisha amani. Amani ndo kila kitu. Huwezi kutembea bila amani, huwezi kuendesha bodaboda bila amani, huwezi kuwa na bibia nyumbani bila amani. Kwa hivyo tunasema amani ndo kila kitu.
Yes.
Mungu ajalie ibariki Afrika nzima na Tanzania yetu vile vile, Mungu ajalie idumu, amani iwe nambari moja katika nchi yetu.
Yes.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuliombea taifa dua, Mwenyezi Mungu afanye wepesi katika uchaguzi huu na Mwenyezi Mungu ajalie Mama Samia Hassan Suluhu apite katika ushindi huu na mpe ushindi mkubwa, na Mwenyezi Mungu adumishe amani na uhuru uendelee, na vijana walipotea njia waongoke, waitunze amani na waangalie neema iliyokuwepo katika nchi ya Tanzania. Allahumma amin. Alhamdulillah rabbil alamin.
Furaha nilionayo ni kwamba zoezi letu la kuongea na abiria wenzetu ndani ya boti yetu tukiwa tunaelekea Unguja limehitimishwa kwa dua njema ya ndugu yangu hapa kwa Daktari Samia pamoja na kwa Dr. Mwinyi. Ni mapenzi ya Mungu kutupa uhai, amani na utulivu, na sisi jukumu letu kuendeleza utulivu na amani ya taifa letu.
Ndio.
Ninaamini tarehe 29 Oktoba 2025 Watanzania wataibuka kidedea kwa ushindi wa kuilinda amani na kumpata kiongozi bora atakayetuongoza tena kwa miaka 5 ambaye si mwingine bali Daktari Samia. Kwa maneno machache tu, kila niliyoongea naye amenihakikishia kwamba kura ya Daktari Samia ipo, na kwa ndugu zangu wa Zanzibar kura ya Daktari Mwinyi ipo. Mimi ni nani nibishane mapenzi ya Mungu? Tukutane Oktoba 29 katika sanduku la kura, huku na mimi nikipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo zuri zaidi. Jimbo la gani hilo? Arusha.
Arusha. Mwenyezi Mungu akupe ushindi.
Amina, amina.